Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Huku tupo kwa Shekhe Chili. Leo nimekuja kwa Shekhe Chili bwana. Shehe ananikimbia nini? Maana sielewi. Nimewasiliana naye hapa. Subhanallah. Chili simuoni, nimekuja hapa simuoni Chili. Nawaza. Allahu Akbar. Na somo hii unaweza kasikia kulia unataka na kulia sijui kama harari ukiumia.
Ramadhan yangu.
Umefunga afu haipendezi unalia. Sasa hapo pale unasema tu mashallah, mashallah. Alhabib Allah. Sasa bwana Sheikh Chili, maalim, aya.
Ali.
Bwana kasema kanikimbia Sheikh.
Salamu alaikum.
Allahumma salli alayhi, Allahumma salli alayhi Sheikh.
Niambie shehe.
Bwana kama
Alama ya kuuliza.
sasa hii watu wengi nakutana nao vinundu. Sasa nashangaa Ramadhani yote watu vinundu vipi?
Unajua siku zote mwenye mwili kana mwili.
Ni kweli.
Halafu Ramadhani ipo toka enzi na enzi, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo kukonda kwa mtu katika mfungo wa Ramadhani, hiyo ni hila yake. Ehe, unaweza ukafunga na mwili wako ukanawiri, kwa sababu funga ni afya.
Ukawa vile vile. Anasema swahumu tasihu.
Naam, umeona?
Asumu tasihu, fungeni mpate afya.
Umeona sasa?
Naam.
Kwa sababu hapa umeshazuia kujua kutoka saa alfajiri sawa mpaka saa 12 labda na dakika 40 au 45 hujatia kitu chochote katika mwili wako, umepunguza baadhi ya vitu vingi sana.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Naam, naam.
Sasa shekhe, nimekuja kutembelea wewe shekhe.
Karibu.
Tupo katika kipindi chako hichi cha Ramadhani yangu.
Ndio.
Nikasema haiwezekani mpaka nimpate Shekhe Chili. Shekhe Chili huyu bwana Muislamu na namuona mambo yake yale ya mganga uganga nini, kutoa mashetani majini.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio, ndio. Na kipindi kama hichi unajaribu kuweka yale mambo pembeni, basi unajua huu ni mwezi wa kuchuma.
Ni kweli.
Umeshaelewa? Kwa tunaweka, ingawaje pale ndio pa kujipatia riski, sio?
Ndio.
Lakini unaweka mambo pembeni, ikitokea inshallah.
Inshallah. Ni kweli.
Naam, naam.
Na kingine shekhe, maana watu wengi wanakujua kwa jina la Chili.
Naam.
Jina lako halisi ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Rajab Jumanne. Rajab.
Rajab.
Lakini ndio hilo jina la kutafutia riski wanafahamu kama Chili. Sasa hivi limeongezeka hivi, Kibwana mwenye mkuu.
Kibwana mwenye mkuu.
Mwenye mkuu ndio title ambayo inaotamba mjini.
Naiona sauti yako ile inapigaje?
Umeona? Naam. Wacha kutanta mantetele.
Aya. Aya. Konmanta mantetere. Yaani hapo jini lenyewe linakimbia.
Hatari hiyo. Lazima akimbie.
Hatari.
Ramadhan yangu.
Shekhe wangu, mimi Ramadhani yangu nimejipanga kwa vitu kibao.
Ndio.
Kuswali, kusoma Qur'ani, kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wewe shekhe, Ramadhani yako ikoje?
Kwanza ni kupunguza matembezi yasiyokuwa na lazima.
Tembea tembea.
Lakini kutembea tembea hivi unatembea kwa sababu.
Ni kweli.
Umeshaelewa vizuri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani inaanza nilipata riski ya kwenda kufanya kazi kabla ya Ramadhani, ikanikutia kule, nimefunga, nipo huku.
Na
Kwa hiyo nimerudi kama leo tuna Ramadhani ya nne sikosei, nipo nyumbani na umenikuta nipo nyumbani baada ya kupokea simu yako, maana tulipanga tuwasiliane, lakini nikaona kimya.
ya nne. Naam. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo muda mwingi nautumia nikiwa niko nyumbani na familia yangu, lakini pia kufanya ibada kama inavyotarajiwa na kufanya mbali yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Ramadhan yangu.
So umezungumza swala la swala. Kuna challenge tofauti tofauti hapa nitakuuliza Sheikh.
Ndio
Ramadhani ina mambo mengi, si ndio eh?
sana, ila usipige vidongo vya kutosha,
Hata wa kawaida Sheikh, lazima kama wewe ni Muislamu kuna vitu muhimu lazima uvijue.
au sio?
La kwanza nataka nikuulize Sheikh, nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Ni kweli. Nguzo za Kiislamu ziko tano.
Ni tano. Sawa.
Ziko tano.
La kwanza
Ya kwanza
Ramadhan yangu.
Aya, kan arkanul Islamu, nguzo za Kiislamu ni ngapi shekhe wangu?
Nguzo za Kiislamu zipo tano.
Tano.
Katika tano hizo, ya kwanza ni kushuhudia,
Ndio. Hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila Allah.
Lakini nguzo ya pili ni ibada, swala. Nguzo ya tatu hii kidogo imenitoka, ya tatu na ya nne na ya tano
Kutoka
yani imenitoka tu kidogo. Unajua mbele ya kamera sometime ujue unakuwa
na ya kamera unaogopa, lakini kuigiza shekhe, mimi.
ndio hivyo, hamna, ndio hivyo shehe wangu.
Ramadhan yangu.
Mimi shekhe kama wewe, mimi mwenyewe hapa nataka nijifunze kwa shekhe. Tunamuuliza shekhe sasa. Shekhe, hebu tusaidie nguzo za Kiislamu ni ngapi, wapate kufahamu ndugu zetu wanatutazama na shekhe wangu hapa.
Na
Kwa
Nguzo za Kiislamu zipo tano. Arkanul Islamu khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ingawa kuna mwingine ukimuuliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti ukiwa mkubwa na nguzo zitakuwa nyingi, lakini nguzo ni tano. Ya kwanza shahadatun alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia hapana mola papasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala. Ya tatu itauza, ni kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji liman istataa, kwa yule mwenye uwezo wa kiafya na pesa kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo katika Uislamu, ziko tano. Kwanza kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ya pili kusimamisha swala. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga swaumu iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Hizi ndizo nguzo zinazobeba Uislamu, na Mtume akasema buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano.
shekhe, umesikia pale. Ya kwanza nasema kushuhudia shahada, ya pili kufunga swala, ya kwanza kutoa shahada, ya pili swala, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga, ya tano kuhiji kwa mwenye uwezo.
nimesikia, nashukuru sana. Ndio amesema nani swala, zaka, funga,
Umeelewa hapo shekhe?
kuhiji kwa mwenye uwezo.
Umeelewa shekhe?
Nimekuelewa
Hapo sasa umejifunza kitu shekhe.
hapo, nimejifunza kitu, nashukuru, na hata pia ambao wanaonitazama na nadhani wamepata faida
Naam. Naam. Sawa, tunaenda challenge nyingine shekhe
Ramadhan yangu.
ya dini yetu. Swala ni muhimu shekhe.
sana. Swala ni muhimu sana, na swala huwa wakati mwingine inakufanya uwe, inakujengea imani.
Ndio.
Umeona, inakujengea imani.
Ndio.
Unajua kuna wakati sisi binadamu hizi pumzi zinatuadaa sana, zinatuadaa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunajiweka busy wakati kuna aliyetuumba.
Ni kweli.
Imagine dunia nzima ina binadamu wangapi? Yeye ndo alipaswa kuwa busy, umeona?
Ni kweli.
Lakini sisi waja tunakuwa tuko busy kuliko hata yule aliyetuumba.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati tutakapopata wasaa wa kwenda kumwabudu, basi tunapaswa kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli. Sawa, maneno mazuri kutoka kwa Sheikh Rajab.
Naam.
Haya, niambie Sheikh, swala zipo ngapi?
Swala ziko tano.
Tano.
Swala ziko tano.
Unaweza ukanitajia vipindi vya swala Sheikh?
Vipindi vya swala viko vitano. Kipindi cha kwanza katika swala alfajiri.
Asubuhi hiyo
Alfajiri ile, alafu kuna adhuhuri ambayo saa 7, alafu kuna alasili, lakini kuna magharibi, lakini kuna ishai.
saa 7. Saa 10. Saa 12.
Yeah. Asante sana shekhe.
Shine.
Ameweza shekhe, kwa hapo amenipata.
Pale kwenye nguzo tano tu nimeacha kidogo, lakini na tunafahamu
Shekhe bado shekhe, kuna lingine shekhe,
Na
Ramadhan yangu.
kuna lingine shekhe, unataka kwenda kuswali lazima utie udhu.
naam, ndio sadakta.
Sasa hapo tupo kwenye challenge ya udhu. Sawa, kopo hili hapa, kama una kata yako shekhe, kama una ndoo yako wewe, ama kama una bomba lako shekhe, unaanzaje?
Ramadhan yangu.
Baada ya kutia nia, billahi minash shaitani rajim, bismillah, naanza mikono shanalewa mara tatu kama ilivyo ada.
Mara ngapi? Naam.
Baada ya hapo unasukutua mdomo mara tatu.
Mdomo mara ngapi?
Baada ya hapo una puani mara tatu, lakini unakuja usoni pia ni mara tatu.
Usoni, Ndio.
Baada ya usoni mara tatu unakwenda masikioni, nini hivyo. Kama nitakuwa nakosea shekhe
Tunakusikiliza. Tuendelee.
atanisawazisha.
Kule ndo final say shekhe. So mimi
Kwa hiyo masikioni mara tatu. After hapo kuja mkononi, mkono wa kulia, mkono wa kushoto vile mara tatu tatu, alafu na kwenye paji la uso hapa mara tatu, kwa maana kichwani, mguu, dua, basi na kuswali.
Ndio. Asante.
Na
Sasa mimi sitaki kuongea sana, tuache uwanja useme na shekhe atatusaidia.
sawa.
Ramadhan yangu.
Kutawadha ndiyo jambo ambalo linahitajika kulifanya kabla hujaenda kuswali, kwa maana Mungu anataka usafishe kiwiliwili chako wakati unakwenda kuswali, na swala inatazamwa na mavazi na mwili wako ulivyo. Kwanza mavazi yako yasiwe najisi, kwa maana najisi ni ule uchafu unaotengua swala yako. Lakini cha pili, kabla hujaenda kuswali unatakiwa utie udhu. Udhu umetafsiriwa kwa maana kwanza utanawa viganja hivi vitatu kimara tatu, kisha baada ya kunawa utasukutua mara tatu, baada ya kusukutua utanawa uso mara tatu, baada ya kunawa uso mara tatu utanawa mkono wa kulia mara tatu, utanawa mkono wa kushoto mara tatu, utapaka maji kichwani mara tatu, utapaka maji masikioni mara tatu, kisha utaosha mguu wa kulia mara tatu, kisha utaosha mguu wa kushoto mara tatu. Wewe tayari kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya kuswali.
Umeona shekhe, umeenda vizuri shekhe, ila kuna kipengele cha masikioni pale pale ulipogusa pale ndio pale.
Ndio pale pale nilipogusa.
Kwa hiyo ya kwanza sawa sawa, mikono mara tatu, ya pili mdomoni, wengine wanaweza kufanya moja kwa moja, lakini unatoa huku, piga tena unatoa huku mara tatu tatu, ukija usoni mara tatu, ukija usoni unakuja hapa mkono wa kulia mara tatu, unakuja tena mkono wa kushoto mara tatu, unakuja hapa kipaji cha uso mara tatu.
Moja kwa moja, sawa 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 sawa
Hapa ndo sehemu ya mwisho huku juu hapa.
sahihi, kwa juu mwisho.
Alafu ndo unakuja mguu wa kulia mara tatu, unakuja mguu wa kushoto mara tatu.
Aha, hapo nimeelewa,
Umeelewa shekhe? Kwa hiyo hapo shekhe, swala la udhu ushalijua shekhe, na watazamaji wamepata faida.
nisharijua.
Ramadhan yangu.
Na
Basi shekhe, kuna nyingine hii
ndio
hii inasema tupo kwenye mwezi wa Ramadhani.
sawa. Dakta,
Mwezi wa Ramadhani una kumi ngapi shekhe?
mwezi mtukufu wa Ramadhani una 13.
Ndio.
Una 13. Ndio hivyo.
Kumi la kwanza linaitwaje shekhe?
Kumi la kwanza ni kumi la rehema.
Kumi la rehema, mashaallah. Kumi la pili
Kumi la rehema ile ambalo hili ni kumi wanasema ndo la kuvuna.
la kwanza kabisa hilo.
Kwanza tunavuna hapa, lakini kumi letu la pili tuna maghfira,
Mashaallah.
maghfira. Na kumi la tatu
Ramadhan yangu.
Kiswahili tunasema Yani toka 13.
Mimi mwenyewe nimenitoka.
Sijui shekhe atatusaidia.
Shekhe tusaidie 13 bwana shekhe wangu.
Naomba tusaidie shekhe wangu 13.
Kumi la tatu, itkum minan nari, kuachwa huru na moto. Unaweza kuwa umetenda madhambi ukasema kwa madhambi haya mi motoni moja kwa moja, pepo siipati, lakini Mungu anakuambia kupitia swaumu kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora wa ibada kuliko miezi 1000. Ndo maana Lailatul Qadri tunaitafuta katika kumi la mwisho, tunakesha. Kwa maana vipi? Ukifanikiwa kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, ibada yako ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ndani yake Lailatul Qadri tunaachwa huru na moto, kwamba siku hiyo sasa Mungu anakutoa motoni anakupeleka peponi. Ikiwa unaona umefanya jambo wewe kwamba ni mtu wa motoni, tumia kumi la mwisho la swaumu iliyoko ndani ya Ramadhani kwenda peponi. Hayo ni makumi matatu. La kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nar.
Nimesikia.
Kiarabu ndo hicho, Kiswahili wanasema uhuru na moto, kuachia uhuru na moto.
Uhuru, kuacha uhuru na moto. Nashukuru sana, nimeelewa vizuri sana.
Nadhani umeelewa shekhe. Sasa shekhe, kuna challenge Qur'an.
Naam.
Shekhe, msaafu umefika huko ama umecheza hapa kwenye juzu amma tu?
Kiukweli sija nani sana, sijasoma.
Hujasoma sana. Sasa wewe inabidi twende sura za kawaida.
Maana vipo vya kutania. Vipo vya kutania, yes, lakini si kumtania Allah, si kutania Qur'an.
Allah ni kweli.
Lakini mimi na sura zetu ni zile zile zinajulikana.
Ndogo ndogo. Sasa mimi nitaenda huko huko kwenye sura ndogo.
Tunasema na
Sitaki nipigie sana, mara wengi sana wanataka sura ndogo ndogo.
ndio
Haya, mimi nikianza shekhe, wewe utamalizia, utajua hii ya gani kwa sababu si unaijua.
sawa, inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi waladdallin.
Kaza Rahmanir Rahim. Rahim waladdallin.
Amin.
Mashallah.
Naam, naam,
Naenda sura nyingine sasa shekhe, hii naache nianze mimi shekhe.
sawa sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La a'budu ma ta'budun.
Hapo kaka umeniacha.
Nimekuacha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilahi nnas.
Maliki nas.
Umeenda mbele ule nyuma. Ilahi nnas.
Kidogo kidogo.
Min sharri waswasil khannas.
Wasiwasi umeona sasa maneno haya. Kidogo kidogo.
Shekhe, bado. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yalid.
Walam yurad walam
Hapo hapo malizia. Walami
lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad.
Kufuwan wangu.
Shukran.
Qurani
Unajua Qur'ani mara nyingi ukiiacha nayo pia inakuacha.
Inakuacha, ni kweli kabisa.
Maana hichi ni kitabu tukufu. Kwa hiyo ukiacha kidogo, ukisema mimi nataka nipate ya kidunia, basi inakuacha.
Na inakuacha, ni kweli.
Lakini kama utaendelea kusoma, basi mambo yanakuwa mbele.
Na shekhe, Ramadhani Qurani ndio imeshuka shekhe, unajua imeshuka mwezi gani shekhe?
Ni kweli. Ni mwezi wa
Mwezi
Rajab,
Shekhe, Qurani huu mwezi wa Ramadhani Qurani imeshuka mwezi gani shekhe? Imeshuka Qurani
mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani.
Kwenye kipindi gani kwenye Ramadhani hapa?
Usiku wa nini? Labda nikufafanulie kidogo.
Kwenye usiku wa Lailatul Qadr.
Mashaallah, na muhimu sana tusome Qur'ani.
Kabisa kabisa.
Naam, hilo sasa shekhe, nadhani
Unaona neema
neema, yani sijawahi, nimeenda kote kwa maustazi wote, lakini Shekhe Rajab mvua
Sheikh Rajab kwanza, hii ndo miezi yetu. Unajua kwa sisi ambao tuliofunga, yani nafsi zote, yani roho zinakuwa baridi.
Naam, Ni kweli,
Umeona maneno?
Ramadhan yangu.
Naam.
Kitu gani ambacho wewe kinakutatiza kwenye Ramadhani? Tumuulize ustazi akupe mawili matatu.
Mimi kitu ambacho kinachonitatiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nataka nimuulize shekhe wangu kwenye swala zima la kwanza, kwenye swala zima la daku, lakini la pili, swali langu nataka nimuulize shekhe wangu ni muda gani wa kupiga mswaki?
Naam.
Umeshaelewa shekhe?
Naam.
Lakini la mwisho kabisa nataka nimuulize shekhe wangu kwa wale au kwa sisi tuliooa baada ya kula
Futari au daku
futari au daku, afu kuna daku
Daku lile lenyewe au siku lile.
si ndio shehe wangu? Kwa hiyo tushapiga lile daku letu pale, unaweza ukapitiwa labda na kausingizi, unakuja kujikuta saa 12 alfajiri na bado hujajitwalisha pale.
Ndio Ndio.
Je, kama umekuja kujitwalisha kwa muda wa labda saa 12, vipi pale tukifunga zetu bado zinaendelea ama zinakuwaje?
Shekhe, naomba atatujibu maswali mazuri hayo shekhe wangu.
Au sio?
Sana. Shekhe, hebu tusaidie maswali yake.
Ramadhan yangu.
Sisi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema lau ingekuwa angewaamrisha watu kupiga mswaki kila baada ya swala. Mswaki ni sunna kwenye Uislamu kwa sababu unaondoa ule uchafu ulioko katika meno. Kwa hiyo mswaki vizuri kupiga kama vile unavyopigaga asubuhi na unavyopiga jioni wakati wa kulala. Mchana mswaki sio haramu kupiga, isipokuwa tunaogopea wakati wa kupiga mswaki inawezekana sasa wewe maji tena ukafanya kutu yakatumbukia ikawa shida. Lakini mswaki sio haramu kwenye Uislamu, ila upige mswaki kwa sababu ukiona sasa hivi bwana, mimi naona meno yananuka, fizi zinanuka, unaruhusiwa kupiga mswaki, haufuturishi funga mswaki. Janaba haibatilishi swaumu. Kama amepitiwa, anaamka, anakoga, anaendelea na funga yake, sio sababu ya kubatilishwa swaumu janaba. Hata Mtume aliwahi kuamka asubuhi akiwa na janaba aliyakuwa amefunga. Kwa hiyo janaba haibatilishi swaumu. Kwa hiyo kama amelala na amesahau kukoga, haibatilishi swaumu, lakini tumuhusie tu kwamba akimaliza lile tendo ili apate nguvu, basi vizuri ni kuoga.
Ehe, shekhe, swali la kwanza la dawa umelisikia la kupiga mswaki na umeelewa sasa, umejifunza vizuri shekhe.
Nimelisikia vizuri sana na nimemuelewa vizuri shehe wangu, nimejifunza vya kutosha.
Naam. Na swali la pili la mtoto shemeji, umeelewa kama umepitiliza muda sasa kuoga.
La kula daku daku kula.
Basi swali la tatu lilikuwa
Swali la tatu lilikuwa hivi vichwa navyo vina mambo
kuna kupiga mswaki, ukauliza hilo la
mawili mawili, lakini mawili, lakini moja liko lina mawili yale.
mawili. Okay. Kwa hiyo shekhe umeyapata yani,
Nimeyapata na nimeelewa vizuri, na hii sio kwa faida yangu, wengi
umeelewa vizuri shekhe. Wengi hata wanaotazama wengine hawaelewi mashekhe.
kabisa kabisa.
Na hilo swali la kupiga mswaki ni wengi wanasema, mpaka wengine kama Shekhe Kingwendo alisema kuoga inakuwaje kuoga mchana, akasema lingine kula daku, sijui kama umesahau kula daku. Na la mke naye alisema shekhe, unaruhusiwa kwenye yale mambo. Kwa hiyo vitu vingi watu wengi hawajui hivi.
Sasa vipi hiyo si mke vipi? Kula
Alhamdulillah, mimi nipo kama mimi shekhe, mimi nimeingia kwenye nusra.
naam.
Naam, jambo hilo.
Jambo jema.
Shekhe, tuage shekhe lolote.
Mimi niseme kwanza, bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, mashabiki zangu, huu ni mwezi wa kuchuma.
Kwa hiyo kama ni mwezi wa kuchuma, basi tunapaswa kumcha Mwenyezi Mungu, kuacha yale makando kando yote, umeona bwana, na tumrejee Mola wetu.
Naam.
Tukumbuke kutoa sadaka kwa wale ambao wasiojiweza, umeona? Lakini pia tufanye ibada na kusoma Qur'ani kwa muda mwingi sana.
Naam.
Umeona?
Naam.
Maana tusijifanye tuko bize sana.
Ni kweli.
Hayo
Qur'ani. Hiyo Qur'ani Sheikh, tarehe 1, unajua uwanja wa Taifa.
Tarehe 1 uwanja wa Taifa.
Ni vizuri tukusanyike kule kwa ajili ya Allah.
Naam.
Unajua sio mpaka mambo ya michezo, si mpira nini.
Ndio hivyo.
Hii ndio tukio lenyewe na siku yenyewe.
Kabisa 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 kabisa.
Mimi nawaunga mkono waliofanya hili tukio, basi na sisi tujitokeze kwa Waislamu wote pale.
Wenzetu wote wote wote.
Naam. Basi inshallah Sheikh wangu, nashukuru kwa hilo.
Mimi nashukuru sana, karibu sana shehe wangu, karibu sana.
Alhamdulillah Sheikh. Tarehe 1 bwana, usikose Uwanja wa Taifa pale Sheikh.
Tarehe 1 kama kawaida. Kabisa kabisa.
Usikose mapema. Alhamdulillah Sheikh.
Haya shekhe wangu, haya niwatakie safari njema.
Haya inshallah. Na nyie pia
Kuna haja ya kukusindikiza?
Sheikh, haina haja, ila labda wewe nikusindikize Sheikh.
Haina haja.
Basi Sheikh, hauna kunipa futari.
Basi twende ukapajue nyumbani.
Bwana, hebu ngoja niende bwana. You never know, unaweza kukutana na futari.